Mtumi ni mdogo, ana miaka 5 6, sikumbuki ni mingapi, uko kwa Halima tu Saadia. Nataka mumuone aklia ya mtumi kutoka akizaliwa, haitaki kabisa kukubali kitu khurafati. Amka asubuhi awakosa nruze wa kunyonya wale Sheima na nani na wengineo, amwambia ya umma, amwita mamake wa kumnyonyesha Halima, ya umma mali la ara akhawaya fi nahar, mbona mimi siwaoni ndugu zangu wawili mtana? Mamake akamwambia wao wakiamka wenda kutunga mbuzi, mimi wapeka kutunga mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, na mbona mimi sendi? Taban Halima umtukuzie mwana wa watu ule. Kama mfano wewe umetewa mwana kuyea, una vijana zako, asubuhi wewe huamsha vijana zako kwenda kuni shamba huko mwituni, lakini ukiangalia huyu mwana wa watu Sheikh, mpeleke majangwani mwituni litakalo kumpata. Sasa Halima kwa kumpenda mtumi na kumthamini amempiga makamama ukezie naye hataki ende mahali. Mtume amwambia mbona mimi sendi? Halima amwambia wataka kwenda? Amwambia naam. Akamwambia basi takwenda kesho. Alfajiri walipoamshwa wale vijana, na yeye akaamshwa mtume akamwogesha, anena akaniogesha mamangu Halima, akanipaka mafuta ile kama yeo kwa mafuta ya nazi manini. Kisha mara namuona ametoa hirizi hunifunga kwenye shingo. Sikiliza hapa, mahala muhimu ni hapa. Alyamani ni aina ya mizizi fulani ya miti fulani tanganywa tanganywa humfunga. Mtume amuuliza, ya umma, ni nini hicho unachonifunga? Amwambia, hili ni kinga mwanangu, itakukinga huko majangani. Amwambia la, nivua. Kwa nini? Amwambia mimi ni naye anayenikinga. Rasulullah sallu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Sema mimi ni naye anaye nikinga, sihitaji kinga hiyo.